Mwalimu, naona mwalimu, neno la uzima
Nipo hapa, limepita katikati yetu,
kutoka kwa kijana wa sasa, wazee mnalia.
ambaye ni mchungaji. Basi tubarikiwe wote na wasikilizaji kutokana na neno tamu ambalo linagusa mioyo ya kila mmoja.
Amen.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Amen. Neno la Mungu Bwana halikui
Lenye liko vile vile mwanzo mpaka mwisho, ni kama kipindi chetu.
jana na leo hata milele.
Amen.
Amen. Basi niwalete kwako Makongoro Kwaya. Kuna ombi kutoka kwa watazamaji wetu waliomba wimbo wa utumwa wa Israeli.
Sawa sawa,
Basi bila hiana, bila chuki, niwakaribishe Makongoro Kwaya kwa wimbo. Karibu sana Makongoro Kwaya kwa huduma ya uimbaji.
na mimi nitakuwa pamoja nao, hakuna tatizo.
Na wewe si Makongoro Kwaya, na mimi na yule hapa, tuko pamoja sana sana.
Mzee wa kazi, hamna tatizo.
Amen.
Basi kama tulivyosema, walio mbele yetu sasa hivi wanatupa wimbo wa utumwa wa wana wa Israeli, wimbo uliotungwa na kuimbwa na kwa hii mwaka 1984. Tazama miaka ilipopita mpaka sasa, lakini bado wimbo huo unahitajika na wasikilizaji wengi wanazidi kuomba. Ni baraka kuwa na wimbo kama huo, lakini sio huo tu, ni nyimbo nyingine nyingi ambazo wanazo wana Makongoro Kwaya. Hebu tupe huo wimbo kama mwombaji walivyoomba waombaji, tuwaimbie.
Huo ndio wimbo wa utumwa wa wana wa Israeli, wimbo ambao niseme tu niliutunga mimi kwa sababu Roho wa Bwana alinielekeza nitengeneze, nisome Biblia na kuweza kutunga wimbo kama huo. Nashukuru kwa sababu umegusa mioyo ya watu wengi na wasikilizaji wengi. Basi kwa ajili ya utukufu wa Bwana tuendelee kupata ratiba zingine kama zinavyoelezwa na mtangazaji. Bwana Musa,
Mwalimu,
umeshasikia waimbaji wa Makongoro?
nimewasikia na watazamaji hapo pia wamewaona.
Naam, wamejisikia kitu fulani.
Kwa kweli wanasema wanabarikiwa kabisa na hii enzi zenu mzee.
Naam, zile zile ambazo bado zinahitajika mpaka leo.
Amen, asante sana. Walikuwa ni AICT Makongoro Kwaya Kuu wanakuletea hizo nyimbo za enzi hizo. Kufuatana na enzi hizo, nimkaribishe mwimbaji nguli wa siku nyingi wa kwaya hii aweze tu kuwasalimia na kujitambulisha. Kwa leo hana mengi sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwimbaji wa Makongoro Kwaya wa muda mrefu. Nilijiunga na Makongoro Kwaya mwaka 1970. Mpaka leo naendelea kumtumikia Mungu kwa njia za uimbaji. Naamini nabarikiwa kumwimbia Mungu, nabarikiwa kumtumikia Mungu. Karibuni nyote tumtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji. Asanteni sana.
Mwalimu, sijui una neno gani kwa huyu kijana wa zamani?
Naam, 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 naam. Wa miaka ya 70.
Somo yangu huyu.
Sawa, lakini
Miaka ya 70 ya kujiunga na uimbaji.
ewe usema hivyo. Na unaimba sauti gani?
Ya mwisho ile ya wazee ya besi inaitwa
Ndio ya mwisho.
Hebu tujaribishe wimbo wote unaimba bass mwalimu. Tuone ni kweli anachokisema huyu.
Wana Israeli.
Inatosha, inatosha. Uko mzuri.
Mzee, utapasua skrini yetu, sauti ni nzito.
Uko vizuri.
Amen. Karibu sana.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni Musa Makungu, mwimbaji wa kwaya hii ya Makongoro tangu miaka hiyo aliyoisema hapo, lakini pia ni meya mstaafu wa jiji la Mwanza. Hicho alisahau kusema. Siku tukimpa nafasi ataweza kueleza vizuri sana mzee huyu. Muhenga.
Niambie.
Muhenga upo?
Vile vile kama zamani.
Tuliwaahidi watazamaji wetu tangu wiki iliyoisha kwamba Muhenga bwana ana simulizi kwa ufupi ya mambo kada wa kada, kadha wa kadha, kidi wa kidiko.
Sawa sawa. Nipo. Nipo.
Sasa ni nafasi yako Muhenga kueleza, kusimulia machache juu ya uimbaji. Karibu sana wa enzi hizo. Mimi naenda kukusikiliza.
Niachie nafasi.
Chukua nafasi.
Namshukuru Mungu sana siku ya leo kuipata hii nafasi ya wahenga, watu ambao zamani walikuwa ni vijana. Si rahisi kwa fikra za kibinadamu kupata nafasi ambayo ninaona itakuwa ni faraja na kwa njia ya pili ni msaada kwa vijana wa leo. Nipende tu kuanza simulizi zangu kupitia mambo yaliyofanywa na kwaya ya Makongoro miaka ya zamani, kama miaka 50 iliyopita. Nikitaja miaka 50, ni kweli mimi ni shuhuda, nilikuweko kipindi kile na nilifanya pamoja na wenzangu. Lakini kwanza kwa wale ambao labda hawanifahamu vizuri, niwahi kujitambulisha katika vipindi vilivyopita. Niseme tu kwamba mimi jina langu ni William Hezroni Togwisangu. Nililelewa na wazazi wangu wa Mungu katika kijiji kimoja wilaya ya Kwimba kinachoitwa Kijima. Kijima kiko wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Tanzania. Na kwa kuwa wazazi walikuwa ni wacha Mungu, Lakini nilielewa katika mahubiri katika ujana wangu kwamba ni vizuri pia mimi nizame katika imani yangu, na nilipoelewa kilichokuwa kinafundishwa wakati vijana, nikaamua kumwamini Yesu na nikawa nimebatizwa mwaka 1952. Ni kipindi kirefu. Kwa hiyo ningeomba vijana wa sasa na wale wenye umri wa kati twende pamoja, kwa sababu ni kipindi, ni kama historia tu vile. Baada ya kuwa nimefikia umri kwenda shule, nilienda na nikasoma pale Kijima, kulikuwa na shule ya middle school Kijima. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Wakati nilikuwa nikitoka shule au wakati wa likizo, nilipenda sana mambo ya muziki. Na hapo kijijini kulikuwa na bwana mmoja wa Kijaruo alijiita jina la labda ya utani, Songo ya Ngwina. Sasa hilo jina liliwavutia wale wenyeji wa pale wakalikali kuliko jina lake la kuzaliwa. Huyo bwana alikuwa ametoka Kenya, lakini alikuja shughuli zake hapo kijijini. Alikuja na gitaa. Mimi ni mpenzi wa muziki na kipaji ambao Mungu alinipa toka utoto wangu. Nilipomwona bwana na gitaa nikamsogea, nikawa nasogea kwake, nijenge urafiki pamoja na yeye. Alikuwa ni mtu mzima. Nilimwomba akipata nafasi anifundishe, na kweli alikuwa anafanya hivyo. Lakini nilivyogundua nikaona kwamba mipigo aliyokuwa ananionyesha ni ya wenzetu majirani wa Kenya, ile ya zamani ile wanao wenzetu wale. Nilimudu kuipiga, lakini sikubarikiwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa napenda hasa miziki tofauti inayoendana na neno la Mungu na uimbaji. Basi nilifika kipindi nikawa namuomba nipe gitaa niende nalo. Nikifika huko nilikokuwa nimekwenda kwenye utulivu wangu, nilikuwa natafuta njia ya kubadilisha tune. Nabadilisha zile nyuzi, hatimaye nikafaulu kupata melody fulani ambayo niliona ni sawa. Basi ikanipendeza, na baada ya kuwa mwaka 1962 na 3 nilikuja hapa Mwanza, nikapata kuingia kwenye chuo kimoja cha mafunzo ya kiofisi. Wakati nikisoma hapo kwenye mafunzo ya kiofisi hayo kwa miaka miwili hivi, nilikuwa nahudhuria kanisani, kanisa la AIC Makongoro, ile jengo la zamani. Na nilipokuwa nakuja niliona kulikuwa na kwaya mbili. Na baada ya kuiulizia nikaambia kwaya moja ilikuwa inaitwa ni Mwanza Town Choir. Kwaya nyingine ilikuwa ni AIC Makongoro Choir. Basi baada ya haikupita muda nikaajiriwa katika halmashauri ya mji wa Mwanza, na mshahara wangu wa kwanza kabisa niliutumia kununua gitaa. Niliponunua gitaa langu basi nasema mambo yamekubali. Lakini sikuacha kufikiria jinsi gani nitatumia ujuzi nilio nao kwenye kwaya. Nikapeleleza, nikajua kwaya Makongoro inafanyia mazoezi wapi. Nikaambiwa ni Kirumba shule ya msingi. Niliofuatilia nikafika na nikaomba nijiunge nao, wakakubali. Basi niliwakuta kama walimu alikuwa ni Bwana David Zakayo Kongo na Bwana James Ndono. Walinikaribisha, na kwa kuwa walisikia kwamba nina gitaa waliomba niende nalo siku moja tuanze kushughulika, tuungane nao katika utaalamu huu. Nilifanya hivyo. Basi wale ambao waimbaji wengine ambao niliwakuta wamo ndani ya kwaya siku hiyo, siku hizo, siku za mwanzo mwanzo, majina yao baadhi ambao nawakumbuka ni pamoja na Paulo Kuzenza, Neema Magarata, pamoja na bwana mmoja Buhilia na Lemeki Kambola. Lakini baadaye baada ya kuona kwaya imeimarika waliongezeka wengine, wakawa pamoja na Elkana Galula, Samuel Njosa, Mama Martha Isangu, Rebecca Rupondije, pamoja na bwana mmoja Masome na bwana Geoffrey Marco Mumba. Ninayo picha hapa ambayo nadhani inaonekana kati ya wale niliowataja wanaonekana katika picha hiyo. Ni miaka 50 60 iliyopita, anzia mwaka wa 70 huko. Sasa ushangae kwa sababu baadhi yao mpaka sasa tunao kwenye kwaya hii. Bwana wabariki sana. Niendelee kutoa simulizi. Baada ya kuwa nimekabidhiwa kuwa mwalimu wa kwaya, Bwana James Ndono alipata uhamisho kikazi na Bwana David Zakayo vile vile. Mwaka wa 70 nikawa nimepewa jukumu la kusimamia kwaya Makongoro. Na tangu hapo tuliendelea na shughuli za kuhudumu uimbaji, tukaitwa huko na huko. Lakini upande wa utunzi wa nyimbo kwa kipindi cha miaka ya 70 hadi 80 nilitunga Mungu ananijalia kutunga nyimbo zisizopungua 200 kwa wastani wa nyimbo 2 kila wiki. Sasa utashangaa kwa nini hizo nyimbo nyingi hazisikiki. Uwezekano wa kuziingiza kwenye studio kulingana na hali ilivyokuwa wakati huo ilikuwa ni mdogo. Tulifanikiwa kuweza kurekodi katika studio mbalimbali nyimbo ambazo hazikuzidi 50, na baadhi ya nyimbo ambazo tulizirekodi zamani kwa mtindo wa zamani na vyombo vya zamani, kwa ni magitaa ya boksi na vyombo vya kupiga kwa mkono, amplifiers zilikuwa za kutengeneza kitaalamu, sio zile za kutoka nje. Tuliweza kurekodi na nyimbo zile kwa sauti zile za hao ndugu zangu ambao umeona kwenye picha, ilionekana watu wamebarikiwa sana. Kwa hiyo tukipata hapo nafasi baadaye, baada ya hizo nyimbo ambazo tulizirekodi, mtapigwa wimbo mmoja au mbili, mtasikia. Utakuta kuna bongozi, kuna manyanga, na recording ya wakati huo iko tofauti na kwa sasa, kwa sababu tulikuwa tukiingia studio kila sauti inajipanga kwa mic moja. Kwa hiyo tulikuwa na mic 4, za kwanza mnajipanga pale, ya pili unajipanga mpaka na vyombo vinavyopigwa vinapigwa live. Magitaa yanapigwa hapo hapo, vyombo vyote vinapigwa na waimbaji wanaimba. Kwa kweli nilikuwa ni kitu cha labda sijui ilikuwa ni kipawa cha wakati ule, lakini kabla sijasema, hebu tupate kusikia wimbo mmoja kati ya zile nyimbo ambazo tulirekodiwa mwaka wa 70 na hadi 73 tulirekodi huko Nairobi. Naomba fundi mtambo atupe angalau wimbo mmoja kati ya zile nyimbo tusikie sauti na muziki ilivyokuwa ikiunguruma katika nyakati hizo za wahenga. Huo ni wimbo wa Kutanikeni Wana wa Mataifa.
Kutanikeni wana wa mataifa, tutafakari ahadi zake Mungu, iwe sawa na wana Israeli walioahidiwa kwenda Kanaani. Kutanikeni wana wa mataifa, tutafakari ahadi zake Mungu, iwe sawa na wana Israeli walioahidiwa kwenda Kanaani. Hajasema nini?
Hebu tu kadri kama nilivyosema, enzi hizo vyombo vya kurekodi vilikuwa ni hafifu kidogo tofauti na sasa, lakini ni wasifu kwa sababu waliweza kutumia zile nyenzo na hadi kufikia kutoa sauti na rekodi zile santuri. Naamini wasikilizaji wengi mmeshazinunua, mnazo. Hii ilikuwa ni kama ni kionjo tu. Tuliweza kurekodi Yona mtu wa Mungu, Paulo na Sila katika rekodi hizo za zamani, Dunia na Yumba Yumba, na zingine zile katika lebo ya kwetu ambayo tulirekodi Dar es Salaam. Na huyu ndugu yangu namkumbuka Geoffrey Ngumba alikuwa mpiga bass mashuhuri sana, vitu kama hivyo. Labda niwatajie tu safu ya wale ambao walikuwa wanapiga hiyo muziki. Mpiga besi alikuwa ni Geoffrey Ngumba. Rhythm alikuwa ni baba yake na fundi mtambo wetu Bwana Musa Josa, lakini yeye huyo ni baba yake. Baba yake alikuwa ni Samuel Magonya, ndiyo alikuwa mpiga muziki wa rhythm katika matamasha yote na kwenye recording. Mpiga solo ilikuwa ni mimi mwenyewe. Pia kulikuwa na vyombo vidogo vidogo, kulikuwa na manyanga, alikuwa anaitwa Bwana Joseph Shindika, alikuwa anashika zile manyanga, na Bwana Lameki Kambula alikuwa mpiga bongos, vile vimiti vile. Kwa hiyo walio na rekodi zile au zile CD za zamani, basi mnaweza kusikia vile vionjo vikipigwa na hao ambao nimewataja, alikuwa ni safu ya wapiga mziki wa kipindi kile. Lakini labda kuna kitu ambacho nataka niseme. Nyimbo hizo za zamani zimedumu sana muda mrefu na bado zinazidi kupendwa. Bado najiuliza, hii vijana wa sasa wanapokuwa wamerekodi Nyimbo zao zinasikika vizuri, lakini inakuwa haichukui miaka mingi, baadhi ya nyimbo zinakuwa zimefifia fifia. Sasa nataka nipate maelezo, kama kuna kijana au kama kuna mwakilishi hapa aniambie kwa vipi nyimbo za vijana wa sasa, waimbaji wa kileo, zinakaa hewani au mahali fulani katika kusikilizwa baada ya kipindi cha mwaka mmoja, miwili au mitatu, au pengine chini hata ya mwaka, kama zinafifia au hazisikiki sana, tofauti na miaka, wala sio Makongoro tu, kwaya zote za zamani ambazo zimeimba nyimbo zake zimedumu kwa miaka kwa wasikilizaji. Labda kuna mimi ni wa zamani, kijana wa zamani na mzee sasa. Huyu ni kijana wa sasa, hajawa mzee, awakilishe vijana wenzake, anipe majibu kwa kama unaweza. Hebu nieleze kwa nini inakuwa hivyo, nyimbo zenu zinafifia fifia haraka, ni nzuri mno kwa kipindi cha mwanzo.